Naam, karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Zaidi ya wanafunzi 850 walilazimika kulala nje baada ya mabweni 7 kati ya 11 kuteketezwa majira ya usiku katika shule ya upili ya Itiero, kaunti ya Kisii. Kisa hicho kilitukia jana usiku.
Kisa hiki cha kushangaza kimesababisha moto huo kuteketeza vifaa vyote vikiwemo magodoro, vitanda, vitabu katika mabweni hayo 7 yanayotumika na wanafunzi wapatao 850.
Tunawakanya kwa sababu mtu yote hata ukiwa mwaka 10 ukipatikana umevunja sheria, hatua itachukuliwa.
Wanafunzi na wazazi wao walionekana kuokota kilichobaki baada ya mkasa, na inasemekana kuwa wanafunzi walikerwa na hatua ya naibu wa mwalimu mkuu kuwaomba kuenda kulala baada ya burudani, huku wanafunzi hao walikuwa wangali wanatarajia kutazama mechi kati ya timu ya Portugal na Croatia ambayo ilitarajiwa kuanza mwendo wa saa 4 usiku.
Ingalau walimu ndio wanaweza tuambia ilikuwa nini, ndio tuweze tuelewe ni nini ilitendeka, watoto wakafanya haya.
Wangekuwa watu wazuri, wangekaa chini na walimu waongee, at least wachange hizo vitu zenye zingewasumbua.
Baada ya moto huo, msaada wa zimamoto ulikatizwa na rabsha wanafunzi na gari lao halingeweza kuyafikia mabweni hayo, kwani njia inayoelekea katika mabweni haingeweza kupitika.
They acted very, very promptly. We came up here with them, but we found it was late. A lot of damage had already been done.
Hasara iliyotokea hapa ni kubwa na haijabainika ni hatua gani zitachukuliwa, ikiwemo kuwahifadhi wanafunzi hao 850 hadi watakapopata makao mengine. Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi waliohojiwa lakini hawakutaka kuonekana walisema kuwa walimu wao walienda ziara ya mipango na kurejea na sheria kali, ikiwemo kuadhibiwa kwa viboko, kulazimika kutoka bwenini asubuhi na mapema na kutorejea kwenye bweni hadi masomo ya ziada yanapokamilika mwendo wa saa 4 usiku.
No, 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 we don't have new rules. What happens is, as teachers, we decided to assist the boys more.
Kamishna wa kaunti ya Kisii Kula Hache na gavana wa Kisii James Ongwae walizuru eneo lenye mkasa na kusema hatua kali itachukuliwa kwa wale watakaopatikana kujihusisha na tukio hilo. Fred Muturi, KTN News, Kisii.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anatarajiwa kuzuru humo nchini wiki 2 zijazo. Msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu alitangaza ziara ya siku 3 ya Netanyahu mapema hii leo katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi. Ziara ya kiongozi huyo wa Israel nchini inakuja miezi michache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzuru Israel.
The Prime Minister will reciprocate the visit to Israel earlier this year by President Kenyatta. The relationship between both countries is strong, and the two heads of government are keen to continue expanding and deepening that relationship. Israel is a critical partner to Kenya with its development assistance in security and defense, agriculture, particularly irrigation, among the important investments here.
Na basi tuelekee katika kaunti ya Mombasa. Familia moja mjini Mombasa inalia ngowe baada ya madai ya mtoto wao kubakwa na mganga au ustadh mmoja tajika katika eneo hilo. Inadaiwa kuwa jamaa huyo alimdhulumu kimapenzi kwa zaidi ya mwaka mmoja, huku mtoto akihofia kumripoti hadi pale maji yalipozidi unga.
Akiwa tu na miaka 4, mtoto huyu analazimika kusimama mbele ya kamera zetu akitupa mgongo. Kisa na maana anahusishwa na madai ya ubakaji wa kihayawani yaliyomwacha na kovu kwenye sehemu zote za siri.
Mwenyewe manake hatukumuuliza ni nani, yeye mwenyewe kuniambia ustadhi. Alipooneshwa picha tu, mtoto miezi 8 ustadhi hajamuona. Mbona alipooneshwa picha alimjua? Na hakuoneshwa picha akiwa peke yake. Alioneshwa picha akiwa wanaume watatu, sijui ni wanne. Hizo picha akaoneshwa, hebu tuoneshe ni yupi hapa. Akaonesha ni huyu.
Inadaiwa kuwa jamaa anayehusika anayefahamika kama Muhammad Kaim Idarus au kwa jina la mtaa Mzimle au Jemedari, ambaye ni baba wa kambo wa mtoto huyu, amekuwa akimdhulumu kimapenzi bila ufahamu wa mamake.
Inshallah kwa uwezo wa Mungu mtoto wangu atashinda, maana nitasema ni mtoto wangu ndo alodhulumika. Inshallah kwa uwezo wa Mungu, maana mimi naamini Mungu. Na hili ni kumi la mwisho. Kila nikiswali sitaomba mali, ila nitaomba justice kwa mtoto wangu.
Hata hivyo, polisi kutoka kituo cha polisi cha Bamburi walimkamata, lakini kisha kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 pindi tu walipogundua uzito wa kesi hii. OCPD wa Kisauni Richard Ngatia alitumana tena kukamatwa kwake.
Person who is accused of defiling a minor, okay? There are many minors out there. Yeah.
Kulingana na waliomgundua mtoto, alikuwa hawezi kuzuia choo chake na hivyo basi kupelekwa hospitali, madai yakiwa kuwa huenda jamaa huyo ambaye pia ni mganga kuhusika kuwadhulumu watoto wengi zaidi,
I am confirming that we are investigating a case of defilement reported at Bamburi Police Station involving an ustadh.
huku familia nyingi zikiamua kuziba izara hiyo. Kwa sasa familia hiyo inatafuta haki, huku jamaa huyo akitarajiwa kufika mahakamani Jumatatu. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Na huku dunia ikiadhimisha siku ya kupambana na uraibu na ulanguzi wa dawa za kulevya, baadhi ya waathiriwa wamesimulia safari yao. Mwanahabari wetu Mark Namaswa alizuru zahanati ya Methadone, hospitali ya Mathari, Nairobi, na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mmoja baada ya mwingine wanawasili kwenye zahanati ya Methadone, hospitali ya Mathari. Lucy Washu ni mmoja wa waraibu wa madawa ya kulevya wanaopata msaada huu muhimu.
Niko na mwaka moja na miezi 6 nikiwa na meza methadone na imenisaidia sana methadone.
Kama wengi walionasa kwenye utandu huu wa uraibu, masaibu ya Lucy yalianza akiwa na miaka 18 mwaka wa 2000, kavuta bangi kisha heroin. Uraibu ukimgharimu hadi shilingi 4,000 kila siku kununua heroin.
Iliniharibia afya yangu, ndio nikajipata hata nimegonjeka kwa sababu ya sharing ya shindano.
Lucy hayupo pekee kwenye mnaso huu.
Quite a number of clients, they are introduced at schools when they are at high school, and drop out they get from the estates where they stay.
Hospitali ya Mathari kupitia kliniki ya Methadone nayo hutoa dawa hii kama tiba ili kuondoa uraibu sugu wa madawa kama heroin. Athari za kujidunga kutumia sindano za kupokezana zikiwa uwezekano wa maambukizi ya virusi kama vya hepatitis B na C, mbali na viini vya HIV.
The methadone we give is to substitute the heroin they've been using to eliminate the withdrawal symptoms they normally experience when they don't have heroin in the system. So methadone, unlike heroin, stays in the body for 24 to 36 hours. So they need to just take it once a day in the morning, unlike heroin that they need to inject every 4 to 6 hours. That is several times during the day.
Methadone hupewa waraibu kila siku, lakini changamoto zipo. Wengi wa waraibu huacha kuchukua dawa wakijaribu kujikimu kimaisha.
And I think the most critical thing at this moment is letting the public know that this is an actual problem. I know many people don't know that this is a problem that is actually prevalent even here in the country.
Maisha kwa Lucy sawa na waraibu wengine wanaojaribu kujikwamua yamekuwa magumu, lakini azimio lake kwa sasa ni kupata kitega uchumi cha kusukuma gurudumu la maisha.
Nimeona biashara ya kufanya ya kupika ya chakula kama matunda, hiyo itanisaidia.
Juni 26 kila mwaka imetengwa kama siku ya kuadhimisha vita dhidi ya uraibu wa madawa ya kulevya, huku mtindo huo ukisalia changamoto kwa usoni wa taifa la Kenya. Mark Namaswa, KTN News.
Kiongozi wa CORD Raila Odinga amekashifu serikali ya Jubilee kwa madai ya kukandamiza upinzani. Raila alidai kuwa hatua ya kuwatia nguvuni baadhi ya wabunge wa CORD kwa madai ya kutoa matamshi ya uchochezi ilionyesha kuwa serikali inatumia nguvu kuwazima wakosoaji wake. Rashid Ronald anaarifu.
Asante sana studio. Hapa tuko katika eneo la Manga ambapo liko katika kaunti ya Nyamira, na kama unavyoona hapo nyuma yangu ni kwamba huu ni mkutano wa mwisho kati ya misururu ya mikutano ambayo viongozi hao wa CORD wamefanya katika kaunti hii ya Nyamira. Kumbuka hafla ilikuwa ni kumleta mbunge wa eneo hili Timothy Bosire ambaye alikuwa miongoni mwa wabunge 8 waliotiwa nguvuni majuma mawili yaliyopita kwa madai ya uchochezi. Wale viongozi ama wabunge 6 wa muungano wa CORD wameandamana naye hapa na kiongozi wa CORD Raila Odinga.
Na kazi yetu ni kuwa kama watchman. Popote chochote kinaendapo vibaya, tunasema wazi.
Na hatutanyamaza.
Tutaendelea kusema masuala ya ukiritimba wa serikali ya Jubilee.
Hiyo inaonyesha kuna kitu mbaya inaendelea kwa taifa letu, na mpaka sisi tusimame, tutoke nje tena, turudi kwa mapigano ili tukomboe nchi yetu tena mara ya tatu. Maana yake hakuna ubaya ambaye jamaa wale walifanya. Jamaa walisema tu ni mbaya mtu kusema Raila wawe. Hiyo ni makosa, hiyo ni makosa.
Rashid Ronald, KTN News, Manga katika kaunti ya Nyamira.
Katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini KOTU Francis Atwoli amepongeza juhudi ambazo zimewekwa kukomesha utata ambao umekuwepo kuhusu usimamizi wa tume ya IEBC. Atwoli amesema kuwa suala la IEBC lisiposuluhishwa laweza kuitumbukiza Kenya katika ghasia. Aliyekuwa waziri Dr. Noah Wekesa vile vile alipongeza mchakato wa majadiliano na kusema kuwa IEBC yapaswa kuongozwa na maafisa wanaoaminika. Viongozi hao waliyasema haya katika mazishi ya babake meneja wa mahusiano wa NSSF Christopher Hisa eneo la Mkuyuni, kaunti ya Bungoma.
Mambo ya IEBC isipoangaliwa tutapigana tena. Na watu wakianza kupigana sio wote wanapata tabu. Wale wanaopata tabu ni
Samahani mtazamaji kwa hilo. Na katika makala ya leo ya Kisengere Nyuma, makala ambayo yanakujia kila Jumapili katika taarifa zetu za KTN Leo Wikendi, tunakuletea picha za alikotoka seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, ikiwa ni dhihirisho kamili kwamba Mutula Junior ametoka mbali. Na mtazamaji, utatuia radhi kwa itilafu za kimitambo, basi tutapata mapumziko mafupi tuweze kurekebisha mitambo yetu na kisha tutarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.